If you took a minute or so to surrender before God, I told you here yesterday that surrender is not a loss, it is an exchange. Anytime you surrender before God, you lose nothing, but you gain a lot. Amen. And this is my prayer. Every prayer that you have tabled before the Lord, may it be answered very soon. May it be answered very soon. Whatever you have asked in faith, may it be given very soon. Wherever you want to go by faith and you mentioned in your prayer, prepare yourself because you are becoming a traveler in the name of Jesus Christ. Any nation that you mentioned in your prayer, get ready because it is about to receive you in the name of Jesus Christ. Anyone you mentioned in your prayer and you told God, "Father, I want you to bless this man or this woman," tell them to get ready because every prayer made in faith shall be answered. Amen. Every prayer. When I was reading my Bible, someone, kama mmesimama tu hivyo kwa sababu mimi leo sihubiri, leo nasikia kutokana Bwana. Na siku ya mwisho ndio unasikia kama unaweza kula saa 6. Sasa leo nikaambia Reverend Joy, si tumevumilia, si tumalize kabisa kwa sababu sisi tumeenda yote. Karibu ni uwe bibi yangu, mnaona vile amekonda. Na tumekubaliana sisi tukimaliza ya 40 next week tunaingia na yeye ya 21. Hii maneno lazima uende gharama. Praise the name of the Lord. Sasa wale mko na nguvu, tukiingia one week tupumzike one week turudi 21. Lakini kwa sababu unajua neema hazitoshani na vita hazitoshani. Kila mtu ajifunge kulingana na vita zake. Kila mtu ajifunge kulingana na mzigo ulio katika mabega. Hebu nipatia Ayubu 11. Job chapter 11. Job chapter 11 verse 14. This verse has been encouraging me when I was praying. And the Bible says, if you put away that sin that is in your hand and allow no evil to dwell in your tent. We have prayed. We have sacrificed for 40 days. But now there is this condition that we must do. That you must put away that sin on your hands. Ya kwamba lazima utupe, na ndio inasema, weka ile iko na ya Kiswahili. Unajua revival tunafanya kwa Kiswahili, ndio wale wanatufuata wakiwa mbali wanaweza kuelewa. Ikiwa una uovu mkononi mwako, uweke mbali na wewe, wala usikubali upuzi ukae katika hemani mwako. Sasa tumemaliza maombi. Kama umeweka uovu ulio mikononi mwako, sasa katika jina la Yesu umeachana na maisha ya upuzi, na hata barabarani hautapatana na upuzi, na katika hema yako hautapatana na upuzi. Hata watu wenye upuzi hautapatana na wao. Yani, in short, you are now going to settle a life of victory. Nothing shall trouble your life. Nothing shall trouble your house. Nothing shall trouble your children. Nothing shall trouble your businesses. Nothing shall trouble your farming. Nothing shall trouble your ministry. You are about now to enter into a season of rest. Verse 15. Inasema, then free of fault, you will lift up your face. You will stand firm without fear. Kama uoga unakwambiaga huwezi enda mahali, sasa ondoa uoga. You are going to live a life that is free of fault. Hakika ndipo utakapopata kuinua uso pasipo ila, naam, utathibitika wala hautakuwa na hofu. Kama kuna mtu ameishi kufikiria wewe si mtu wa maana, ngojea sasa. After 40 days of prayers unaingia katika kipindi cha kudhibitika. Ninaomba Mungu akuthibitishe. Sisi tunaomtumikia Mungu atuthibitishe.
Tukisimama mbele ya watu tunathibitishwa. Nasema kuanzia leo pokea heshima yako tena, uthibitishwe katika jina la Yesu. Ukisimama mbele ya watu, sio wewe utawaambia wewe ni mtumishi wa Mungu, tayari umethibitishwa. Unaambianga watu wewe ni mfanyabiashara, wanacheka. Thibitishwa katika jina la Yesu. Thibitishwa katika jina la Yesu. Mungu akuletee watu wenye mikono pia imethibitishwa. Enda ukafaulu katika chochote ambacho unafanya. Verse 16. Amen. You will surely forget your trouble, recalling it only as what has gone by. Kau nĩingĩathoma na Gĩkũyũ. Reke kau ndĩmũthomere na Gĩkũyũ. Rehe na Gĩkũyũ. Wacha tusome na Kikuyu. No ũriganĩrwo nĩ mĩtangĩko yaku o ta maĩ marĩkĩtie gũtherera, ti hĩndĩ ĩrĩa maratherera. Ũriganĩrwo nĩ mĩtangĩko yaku no ũkaririkanaga ta ũrĩa maĩ maririkanagwo, ti hĩndĩ ĩno maratherera, hĩndĩ ĩyo marĩkĩtie gũtherera. Niĩ nĩ ndĩramenya mahoya maya twarĩkia nĩ kũrĩ andũ mekuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarĩagwo nĩ thĩna, ti nĩ ndĩrarĩo. Ndoiga ti nĩ ndĩrarĩo, nĩ ndĩrarĩagwo nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ andũ mariugaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ndaremetwo nĩ kũrĩha nyũmba, nĩ kũrĩ hĩndĩ ndagĩte gĩa kũrĩa, no matiriugaga tarĩ thaa ici, marĩaragia maĩ me mahĩtũku. Maombi ambayo tumeomba yamekuondoa katika shida ya saa hii. Anything that has been troubling you, it is now a past tense. It is now a past tense. Andũ nĩ manjie kwĩharĩria kuga nĩ kũrĩ hĩndĩ ndarĩ mũrwaru, tondũ hĩndĩ ĩno ndũkagweta ũndũ ta ũcio rĩngĩ katika jina la Yesu Kristo.